Tufungue macho kwamba haki za abiria sio ndani ya chombo cha usafiri tu. Msafiri kama hana mahali pa kwenda kujisitiri, kama hana mahali pa kwenda kupata maji, kama hana haki ya kwenda kupata maeneo ya kwenda haja, hizo ni haki zilizopokwa. Mtusute halmashauri zetu pale ambapo katika stendi zetu hatuna vyoo. Kama hatuna vyoo ni kumnyima haki. Kama sehemu haina maji ni kumnyima haki. Kama kwa sababu moja au nyingine amekosa hifadhi ya kulala pale stendi ni kumnyima haki. Pale ambapo abiria wetu hana usalama wake ni kumnyima haki. Wito wangu mkubwa, hebu tutoe wito, na natoa wito kwa halmashauri zingine, haki ya abiria haianzii ndani ya chombo. Hata pale stendi lazima pampe haki huyo abiria mtarajiwa. Kubwa zaidi ni mpango mkakati. Ipo haja basi katika mpango mkakati mkaangalia namna ya kufanya mapitio ya sheria ambazo ni kandamizi kwa abiria. Yote haya yanaweza kuingia katika mkakati. Msema ifikapo mwaka ujao mwezi fulani tuwe tumefanya mapitio, tumetoa rasimu ya mapitio ya sheria za usalama barabarani na kadhalika. Hapa mtakuwa mmejiwekea na kujitendea haki. Lakini vile vile muangalie ile shirika likawa la kutetea haki za abiria, muangalie na uwezekano wa kuwa na vitega uchumi vile vile kwa lengo la kuendesha ofisi hii hapa. Yote hayo yanawezekana mkiyajumuisha katika mpango mkakati ambao mtakuwa nao. Walio wengi, mashirika mengi tuliyoyazoea yanaulizwa, bwana, mimi naomba hiki na hiki na hiki na hiki, mpango wako mkakati uko wapi?